Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amehimiza kampuni ya usambazaji wa magari nchini ya Inchcape Automotive Tanzania kuwa balozi mzuri wa ulipaji kodi nchini, huku akisisitiza kuwa uwepo wao na ufanyaji biashara hapa nchini ni matokeo ya utekelezaji wa sera ya uwekezaji inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Chalamila ameyasema hayo wakati alipokuwa akizindua magari mapya yaliyoingia nchini kupitia kampuni ya Inchcape Automotive Tanzania yenye chapa ya Shanghai Auto.
Sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wote muda wowote katika masuala ya ulinzi na usalama, lakini na zaidi tunawataka leo mmeleta magari, tunataka ikiwezekana mje mfungue kiwanda hata cha kuassemble magari hapa Tanzania. If possible now you can have a factory in Tanzania to assemble all these, ili na sisi tuweze kupata ajira, lakini zaidi muweze kulipa kodi zaidi pia. Lakini jambo la pili, uwekezaji wowote wenye tija lazima uendane na ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunawaomba muwe mabalozi wazuri wa kulipa kodi za nchi. Miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya inatokana na walipa kodi. Kwa ninyi msiwe wakwepa kodi, bali muwe walipa kodi. Nafikiri Dasivie hili unalielewa vizuri zaidi, pamoja na mabalozi wetu, dada yangu Rita pamoja na kaka yangu Manara. Lakini zaidi sisi pia tunawaashua kuwa na stable tax policy, lakini pia kuwa na conducive and friendly environment of investment and trade. Mazingira yetu Tanzania yatakuwa ni mazuri katika kuhakikisha biashara zenu zinakuwa nzuri, lakini zaidi pia kuwa na stable policy za kikodi ambazo ninyi zitawasaidia kuweza kuwekeza zaidi. Lakini mwisho ni maombi. Sisi tumekuja hapa angalau kuja kuangalia mnachokifanya, ikiwezekana, kwa kuwa Tanzania mnaipenda na kwa sababu mmesema wenyewe ina peace and security, basi angalau mngeanza hata kufanya donation hata kwa jeshi la polisi ambalo ndio linalowalinda ninyi hapa, halafu wakiona ni matamu ni mazuri, they will buy also kwenu, ili angalau kuweza kuboost zaidi mtaji wenu. Na jambo jingine kwa watumishi wenu, wafanyakazi wenu hapa Tanzania pia tuna watu ambao wana weledi. Kwenye investment policy lazima tuwe na succession plan. Ni kweli tunaweza mkawekeza, lakini kama tuioni kesho nzuri, maana yake hatuwezi kuelewa tunaelekea wapi. Kwa tunahitaji pia na nyinyi muwe na policy ya succession plan to our fellow Tanzanians also, ili kesho na kesho kutwa tuwe na Watanzania wanaoweza kuwa mabalozi wazuri wa Changan Automotive. Na tukifikia namna hiyo tutakuwa mahali ambapo ni pazuri zaidi. Lakini mara tu baada ya angalau polisi hawa kuwa sehemu ya ushuhuda wa magari yenu mnayoyatumia kwamba ni mazuri au ni mabaya, lakini I'm very sure kwamba ni mazuri kiasi kwamba mwisho wa siku tutaweza kufanikiwa vizuri.
Kwa upande wake, meneja mauzo kikanda wa kampuni ya Inchcape Automotive Sylvia Agan amesema kuingizwa kwa magari hayo nchini ni matokeo ya uhusiano endelevu wa kiuchumi kati ya nchi ya Tanzania na China na umuhimu wa soko la Tanzania katika mazingira ya kimataifa.
Okay, so sisi kama Inchcape Automotive tumekuja Tanzania hapa Dar es Salaam kufungua the new showroom ambayo mmeiona leo, na magari ambayo tunaleta ni magari ambayo yana bei nafuu, magari ambayo kwa ukunywaji wa mafuta ni kwa chini sana, ni teknolojia spesheli kutoka nchi ya Uchina, na haya magari tumeleta katika kategori ama viwango tofauti tofauti. Kuna kiwango ya pickup, tuko na kiwango ya truck ndogo ambayo ni single cab, tuko na kiwango ya SUV na saloon car. So haya magari engine size yake ni ndogo kabisa kuensure ya kwamba ukunywaji wa mafuta uko na umepungua kwa kiasi at a great extent, wacha niseme kwa Kizungu kidogo, manake Kiswahili kidogo yanichenga. Na the reason ambao tumekuja hapa Tanzania ni kuungana nanyi kuwapatia haya magari ambayo yamekuja kutoka nchi ya Uchina ili muwe na fursa ya ku interact na haya magari Na partner wetu kwa upande wa workshop anaitwa NTS Bosch. So hawa ni wamebobea katika hii sekta ya after sales, kupeana huduma ya service kwa magari, na wanapatikana kote nchini Tanzania. Wako na matawi manne mjini wa Tanzania. Ni kuwanufaisha nyinyi kama wana Tanzania na kuwapatia teknolojia mpya ambayo iko in global. Manake Changan globally ni kampuni ya magari ambayo imekuwa in existence kwa muda more than 100 years. So ndo tuje Tanzania, tunakuja kuwaletea magari ambayo yana ubora, especially kwa maneno ya fuel efficiency, na pia magari ambayo kwa nyinyi kama wawekezaji, especially wanabiashara, tunaletea magari ambayo teknolojia iko mbele zaidi, na pale baadaye tunaweza zungumza kuhusu kuleta magari ambayo yanatumia electric vehicles. So hayo ni mipango ambayo